Guys, this is from Nelly Oaks. Nelly Oaks, huyu jamaa, he is ex lover of Akothee. This guy, they have been with Akothee for a long period of time. I think 3 years, if I'm not wrong. Wamekuwa na yeye. Yani tumekuwa tukimwona pale each and every time wakifanya biashara na Akothee. And for sometimes tulikuwa hata tunafikiria maybe ni bouncer wake, but sasa tunakuja kujua he was his lover, na wakaeka mambo wazi kuwa wanapendana. Alafu after that sijui venye kulienda, wame break up mara mbili. Mara ya kwanza waka break up, alafu wakarudiana, alafu sasa waka break up tena, na ndio sasa hii nani Dennis Swiza alikuja kuingililia. And sasa hapo kukakuwa ni kama sasa Nelly Oaks tumemsahau. Na acheni niwaambie watoto wa Akothee by the way walikuwa wanapenda Nelly Oaks, but unajua watoto, lazima mpende mtu mwenye mama yenu anawaletea, but walikuanga wanaoneshana they were very very close. So si ndio huo Omosh akakuja, mi nikaona watoto wa Akothee pale wakisema kuwa they do what they respect the decision of their mother kukuwa na mtu mwenye anataka, and it was so well. Tukakaa hivyo tukiwaona wakiwa pamoja until ile time Omosh alidisappear. So tumekaa tu hivi hatuoni Omosh. Alisema kuwa this guy alikuwa anafanya graduation ni mtoto wake, sijui in which way, cause watoto wake wote mi nawajua. Na ndio tukaona pale wakiingia wakiwa wamevaa black dresses, na nikaona Nelly Oaks waliingia wakiwa na Akothee, and I was like here. But nikasema kwa moyo wangu, friendship, urafiki, sometimes kuna watu wenye huwa wana break and they still remain friends, of which it's very very rare. Si rahisi sana uone watu wame break up bado wakiwa friends. Maybe kama wako na watoto, wakiwa na watoto pamoja, at least tunaonanga kuna that communication juu ya watoto, but kama hakuna watoto inakuanga very very rare kuona watu wakiwa pamoja. So mi venye niliwaona wakiwa pamoja, nilikuwa na maswali mengi nilijiuliza, ai, kwani hapa kunaenda aje? Na tumekaa sana bila kuona huyu Omosh, anaitwa Dennis Swiza. So ni juzi nikaona watu wakiulizia kuwa ai, kwani kunaenda aje huyu bwana ya Akothee, tumekaa sana bila kumuona. Na ndio sasa tukaona Akothee amekuja pale na akapost akasema, venye amekuwa or she have been going through, amekuwa akiona therapist, aka explain kila kitu. But kitu ya kushangaza na kustua, akithank watu wenye alikuwa na waambia asanti kwa kukuwa there for her, ali mention Nelly Oaks na akasema his best friend Nelly Oaks. We jamani, akasema kuwa he have been there for her. Ujue Nelly Oaks ni ex wake, na huyu Akothee, she's married to Omosh, guys. So Nelly Oaks ametuma hii message yenye imenitouch mpaka mimi nikaona we, yani ukweli sometimes watu wenye ulikuwa na wao they can be there for you in your lowest moment. So amesema kuwa ameambia Akothee, be strong and I'll always be there for you. Amesema kuwa atakuwa pale kwa Akothee in each and every way. Watu wangu, hey, watu kama hao kupata sio rahisi. Imagine to break up na mtu. Nakwambia kwanza venye nakuanga na matempa. Mi nikiachana na mtu nimeachana na yeye, naachananga na yeye for good. Yani nasonga nikisonganga. So angalia hapa Akothee ako heartbroken na ex wake ndio anakuja, he's the shoulder to lean on. Ex Nelly Oaks. Na mjua hata hawana mtoto pamoja. We watu wangu, but let me say Nelly Oaks he's such a kind guy. He's a good guy, acheni tuseme hivyo, cause si watu wengi you, at your lowest moment, saa zile kimekuramba, Saa zile you are stressed, saa zile mambo imekwendea mlama, ebu we kumbuka ile wedding Akothee alifanya na Nelly Oaks hakuwa 'cause alikuwa ex wake. Kumbuka, just remember that wedding. Aha. Lavish. Yani, hey, ilikuwa harusi ya kimataifa. By the way, hata Kenya mzima sijui kama kuna mtu awahi fanya harusi kama yenye Akothee alifanya, sifikiri. Hiyo harusi macelebrity wote wa Kenya walikuwa, but Nelly Oaks hakuwa 'cause ni ex. But just look, ile time ya furaha hakuwa, but time she's heartbroken, time yenye analia ndio huyu Nelly Oaks ako. Hey guys, what do you think? So maybe after breakup watakuwa pamoja, do you think that? Ama maybe Nelly Oaks atasema hapana, ama maybe Akothee atasema hapana. What do you think guys? Hawa watu wanaweza rudiana eh? Kikirambana kirambane kabisa we na nakwambia watu wako na mambo. Watu maybe Nelly Oaks alikumbuka mahali pale, akikumbuka hapo akikumbuka ile kitu alikuwa anatwanga Akasema we, let her come cry on my shoulder, maybe I'll have her back. We, watu wangu, mambo ni mengi, wakati ndio hatuna, but let me tell you guys, ndio unaambiangwa usiwahi kunia mahali umelala. Usiende kwa mtu ukafanya kitu jambo baya, 'cause huyo mtu maybe utamhitaji. Unaona, maybe tuseme kama Akothee maybe wali break up na Nelly Oaks akamtukana, ama maybe akamfanyia mambo mabaya na kumwanika maybe kwa mtandao venye yeye ni mbaya, nani angekuwa anaibika? Saizi Akothee ndio angekuwa ameaibika, but break up yao ilikuwanga tu sawa, waliachana tu na hakuna kuanikana, hakuna kusemeana mambo mabaya. By the way, hii inatufunza kitu poa sana. The moment uko na friendship na mtu, mkikosana usiende kuanika mtu. Unajua kuna watu wengine mkikosana wanakujanga kusema na venye kilikuwa kinalala vibaya, kilikuwa kinang'orota usiku na venye sijui alikuanga na nini, hata ukimwangalia kwa mwili yake ako hivi, hata hajuangi kazi kwa bed. Unajua watu wanakuanga na maneno, yani mkisha achana tu hivi, yani mtu unaona kale nini ile inaitwa aje, kwetu tunaita woje, ile kasoro yenye uko nayo anaendaga kuianika kila mahali. Oh, sijui alikuwa ananuka mdomo, oh, sijui, yani anaweka mambo mpaka unashangaa. Just think kama Akothee alifanya hivyo, Nelly Oaks hangekuwa hapo kwake. So guys, hii kitu imetufunza sana. Mi kwangu imenifunza kuwa mkiachana na mtu muache tu roho safi, hata kama maybe alikufanyia mambo mabaya, muache tu roho safi. Maybe utakuja kumhitaji na njia moja ama ingine, ama maybe pia yeye atakuhitaji. Ama maybe unaona like tuseme sasa Akothee maybe aliona huyu jamaa anaitwa Mpakistan, watu wanasema he's from Pakistan. Maybe alimuona akaona achane na nani, na Nelly Oaks. Oh my God guys, yani sometimes na feel yani hii kitu I'm feeling emotional na sio mimi, na sio mimi. Sasa tuseme Nelly Oaks ile time walikuwa wanaachana na Akothee, maybe Akothee juu ameona sasa huyu mzungu Mpakistan afanyie Nelly Oaks yani maybe kitu si mzuri. Unaona hata saa hizi Akothee ako na nguvu ya kwenda kwake cause hawakuachana vibaya. That's why ye mwenyewe hata kama maybe alimcheat ama maybe alichukua mtu mwingine instead of yeye, hawakufanyana mambo mabaya like kutukanana ama kuaibishana. By the way, watu wangu, acheni niwaambie, unaona nyinyi watu wenye mnauana, just think twice. Maybe acheni niwaambie, unaona mtu kama ni wako, ni wako. Mnakumbuka huyu kijana aliuliwa, alikuwa Kiambu, sikumbuki jina yake, alikuwa anaitwa nani? Aliuliwa siku ya harusi, cause wanafanya harusi na huo msichana.
So acheni niwaambie venye Mungu anafanyanga mambo. Unaona sasa, tuseme Nelly Oaks alikuwa mtu mwenye ako na wivu, maybe afanyie Akothee kitu mbaya. Saizi angeona Akothee, saizi Akothee ako na Nelly Oaks. Hawajarudiana, but you know they can communicate, and kama wanaweza communicate, anything can happen. You never know. So usiwahi fanyia mtu kitu mbaya cause wewe ulikuwa unamtaka na mtu mwingine akamuona akamuoa. Usiwahi mfanyia, maybe wataenda hata wanaweza wazae mtoto mmoja na wakuje wakosane wakosane kabisa, na umpate na umchukue. Unaona? Na mkae na yeye na atakuwa na kurespect sana. Hata nilisikia story ingine, kuna story ingine ilikuwa kwa Ringoge. Huo madamu alisema kuwa boyfriend yake for that time, huyu msichana yani hata alikuwa anamwangalia anaona sio wa class yake, na alienda akaangukia mbaba mwenye ako na tupesa, akaanza kumtreat vizuri. Ai, msichana yani akasahau na yeye kabisa. But huyo mbaba alienda akaanza kumfanyia madharau. Huyu msichana akitafuta ule kijana alikuwa myang, yani hakuna kitu alikuwa amekata. Huyu msichana alisema kuwa hata alikuwa amedelete hata namba yake. Alienda YouTube, alienda Facebook, akamtext. Na venye alimtext, kwa sababu kijana alikuwa anampenda, akajua sasa huyu maybe ameenda akajifikiria na sasa ananitaka. She want me back. Na hivyo ndio walichukuana na wakaoana. Na saizi wako na watoto wakubwa. So watu wangu, acheni niwaambie, usifanyie mtu kitu mbaya. Usifanyie, hata kama, acheni niwaambie, kukosana kupo, but hakuna kitu poa kama uache mtu aende akiwa hai. Acha mtu aende akiwa hai. One day, one time, Mungu atafanya njia ya kuwapatanisha, mkuwe tu mko pamoja, life yenu ikuwe vyenye tu ilikuwa, na in that moment kutakuwa na a lot of respect kuliko ya kitambo. Mwenye alikuwa na dharau mwingine, kama huo msichana alikuwa na dharau huo mwanaume, imagine hata akirudi kwa maisha ya huo mwanaume, huo mwanaume alikuwa hata ashapata kazi, unaona? So kuna that respect, lazima sasa atamrespect. Cause kitu ya kwanza hakuwa anamuona kama ni mtu, cause mwanaume mwenyewe alikuwa chini. But ile time alienda akaona money is not everything, akarudi kwake. So watu wangu, I hope umesikia message ya Nelly Oaks. Guys, kindly subscribe na nawapenda sana. Acheni tuendelee kupeana udaku, udaku, udaku. Yeah, and guys, just comment hapo. Just comment hapo and share your minds. Kabla mambo yatakuwa mazuri, nitakuwa nawaita, tunachapa story. Mwenye atasikia anataka kuchapa story na mimi with time, nitatengeneza hiyo na tutakuwa tunachapa story tu pamoja. Watu wenye tunapenda mushene, hatuwezi konda. Hey, mushene inakuanga ni kama chakula and I love it. So guys, kuweni na wakati mwema. Much love and take care. Bye bye.